Kila hatua unayopitia kwenye maisha huna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani wakati ukijiona wewe una magumu, kuna mwingine anaomba angalau apate hata dakika moja ya kumpunguzia maumivu alionayo. Rajab Nassor ni kijana aliyelala kitandani kwa miaka 4 sasa. Umri wake ni miaka 20, wakati akihitimu elimu ya kidato cha 4 miaka 4 iliyopita, akapatwa na maradhi yaliyomfanya asiweze kuinuka tena kitandani hadi leo hii. Na baada ya kwenda kuwaona madaktari, Rajab aliambiwa ana ugonjwa wa kansa ya mifupa. Na hiyo ndio ikawa sababu ya kumpoteza baba yake mzazi kwa mshtuko baada ya kupata majibu ya mwanaye kuwa ana kansa ya mifupa. Rajab anasema hana tena matumaini ya kuendelea kuishi kutokana na maumivu anayopata usiku na mchana. Japo kuna muda anawaza huenda akienda India atapata matumaini ya kupona. Lakini sio Rajab peke yake aliyepoteza matumaini ya yeye kupona, kwani hata mama yake mzazi hana tena matumaini ya mwanaye kupona kutokana na hali ya maisha aliyonayo. Pamoja na kuugulia maumivu akiwa kitandani, kingine kinachomuumiza Rajab endapo atafanikiwa kwenda kwenye matibabu na kurejea, atafikia wapi? Kwani hata nyumba wanayoishi yeye na mama yake wamepewa hifadhi ya muda tu na rafiki wa marehemu baba yake. AyoTV millaradyo.com imefika kwao Rajab eneo la Nyanshana, Isamilo, Mwanza na kuzungumza na Rajab akiwa kitandani. Karibu na hii ni AyoTV.
Rajab, asalamu alaykum.
Na waalaikum salaam.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Unaendelea vizuri.
Lakini bado maumivu ni makali, yani makali. Yani tu hata hapa nimejikaza tu kwa sababu ya mama mdogo Flora. Angekuwa mama nisingeamka.
Kweli?
Kweli yani maumivu ni makali, hata umuulize bibi, yani ikianza usiku kulia yani hapa silali,
Yes.
nakesha tu.
Pole sana.
Asante.
Na maumivu hasa yanakuwa ni muda gani? Usiku au mchana ama muda gani?
Siku nyingi yamekuwa ni usiku, lakini kuna siku nyingine inakuwa asubuhi mpaka usiku. Kama leo hivi yani hapa na maumivu.
Sawa. Na Rajab, mi kitu kimoja ambacho natamani kufahamu sana. Ulikuwa mzima kabisa, si ndio? Tangu unaanza darasa la kwanza mpaka unamaliza kidato cha 4, si ndio? Sasa ilikuwaje? Nini kilitokea yani siku hiyo imetokea tu? Ulianza kuhisi nini yani?
Nilikohoa, nilivyokohoa ndo nikaanza tukaenda hospitali. Yani nilikuwa nakohoa sana, ndo tukaenda hospitali wakasema TB ya mifupa. Kabla sijamaliza dawa wakasema siko seli. Mara tuambie sijui magonjwa gani. Tulianzia Segetule, tukaenda kule jeshini, hospitali zote za Mwanza tukamaliza. Sasa hivi tuko Bugando.
Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya kwenda Bugando walikuambia ni nini ambacho kinakusumbua?
Kansa.
Kansa. Kansa ya nini?
Ya mifupa.
Kansa ya mifupa. Okay. Kwa hiyo kuanzia hapo tayari ulianza kutumia dawa ambazo unatumia mpaka leo?
Ndio, lakini mpaka sasa natumia katika dawa za kansa ya maumivu tu. Maumivu hapa yakianza nakunywa.
Okay. Pole sana. Madaktari wa Bugando wamekuambiaje? Yaani ugonjwa una uwezo wa kutibika, si ndio?
Ndio.
Okay. Sawa, na ni kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika ili uweze kupona?
Yaani hapa, yani mimi kwa jinsi madaktari wa Bugando walivyonitibu, hamna. Mimi nataka tu hapa hela za kwenda India.
Lakini wale madaktari wa Bugando wamekuambia dawa zipo za wewe kupona.
Madaktari wanasema dawa zipo, lakini mimi naona tu wananizuruzunga. Wengine wakija wasema kansa huponi, ndo wanakata tamaa. Wengine wakija wanasema utapona laja, madaktari hao wenyewe kwa wenyewe walikuwa wamenilaza kule Bugando.
Okay. Na ulikaa Bugando kwa muda gani ukiwa umelazwa?
Mwezi hujafika, tunakaaga tu wiki mbili, wiki mbili na nusu, wanarudisha nyumbani, tunarudi tena nifuata. Lakini mara hivi, mara nyingi
Okay. Sawa. Na kwenda India wamekwambia at least uwe na kiasi gani?
kwenda India niliambiwa niwe na milioni 11.
11. Sawa. Na mpaka sasa hivi AyoTV imefika nyumbani hapa ikiwa na Madam Flora. Tayari una kiasi gani ambacho kipo tayari kwa ajili ya matibabu?
Milioni 6.
Milioni 6. Okay. Baba na mama wako wapi?
Mama ndo yupo, baba ashakufa, alikufa kwa wiki 2, wakasema eti mimi ndo nimemuua.
Pole sana. Kwa nini walisema baba umemuua? Yaani kuna nini?
Yaani sisi nani alipata ule ugonjwa wa stroke. Ndo akakaa wiki 2 akafa.
Okay. Sawa. Na hapa unaishi na nani?
Na mama.
Hapa ndio nyumbani.
Amna, sio kwetu hapa.
Hapa ni kwa kina nani?
Hii nyumba ni rafiki yake baba alimpa tukae basi. Akitaka sisi anatufukuza.
Yes. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna makazi maalum ambayo mko nayo ni ya kwenu?
Ndio.
Okay. Na mmekuwepo hapa kwa muda gani?
Hapa kwa miaka kimbilia 6 hivi.
Okay. Na dozi zako unatumia kwa muda gani? Yaani labda mwezi hadi mwezi, wiki hadi wiki ama
Wiki hadi wiki.
wiki hadi wiki?
Afu inatakiwa shilingi 8,000 kila wiki.
Ya kuchoma nini, sindano au ni
Dawa ya kununua tunakunywa na kunywa.
dawa ya kumeza?
Sasa hiyo 8,000 kupata, Mungu wangu. Inaweza ikafika wiki mama hajapata 8,000, tunasubiria.
Okay. Pole sana. Mama anafanya biashara gani?
Anauza samaki.
Anauza samaki. Okay. Kwa asubuhi anaamka hapa anakuacha, yeye anaondoka kwenda kufanya biashara samaki, si ndio? Anakuacha na nani?
Na bibi.
Na bibi. Na vipi kuhusiana na chakula, unakulaje yani?
Chakula nakula kama kawaida, lakini kinakuwa kidogo.
Okay. Okay.
Sio kama cha binadamu wa miaka 20 anachotakiwa ale. Anakula chakula kama cha mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Unawaambia nini ambao wanakutazama sasa hivi? Kitu gani ambacho unahitaji Rajab? Uko kitandani kwa miaka 4. Wewe unahitaji kupona.
Mimi nahitaji tu nipone jamani. Choka ni hapa, yani kila kitu kinauma. Nahitaji tu nipone basi. Labda nikienda nje labda naweza nikapona, huwezi ujue mipango ya Mungu.
Kwa nini unasema labda? Kwani tayari umekata tamaa kabisa rafiki yangu au?
Mwanzoni nilikuwa nakata tamaa, lakini nilipokutana na Madam Flora. Kula mayai, kula nini, hata tamaa imeisha. Kukata tamaa kumeisha.
Rajab, umedai kwamba hapa nyumbani, amini sio nyumbani kwenu, si ndio? Yeah, kuna kitu gani kingine ambacho unahisi ni kigumu kwako?
Changamoto nayohisi ni ngumu kwangu ni huyu mwenye nyumba akija atataka nyumba yake, hatuna pa kwenda. Na mimi hata kama nikienda India, nikirudi nimepona, tutakaa wapi?
Okay. Sawa, pole sana.
Asante.
Kitu gani kingine Rajab ambacho kinakuumiza, kinakukosesha usingizi, kinakupa maumivu makali?
Kitu kinachonikosesha usingizi na kinachonipa maumivu makali na viuvimbe vidogo vidogo mwilini ambavyo sio vijipu. Kuna kauvimbe kama haka hapa
Okay. Sawa.
mikononi, humu kiunoni, huku hivi nyuma huku ndo navyo
Sawa.
na mapajani humu miguuni navyo, ndo maana nashindwa hata kulala.
Okay. Sawa. Na unaweza kuwakumbuka watu ambao mpaka sasa hivi wameshajitolea kukusaidia?
Kuna Madam Flora, kuna Dogo Janja, kuna Young Dee, Diamond, kuna Lulu.
Na nani mwingine ambao unamkumbuka?
Magufuli namwambia hivi, akiona na mimi clip yangu ananii tu yeye anisaidia, maana yule ni mzee wa kusaidia watu, anisaidia mimi niende India ili labda nikienda India labda naweza nikapona, huwezi ujue mipango ya Mungu.
Sisi pia tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, si ndio?
Akujalie pale unapopata pia muda wewe pia muombe hapo hapo kitandani. Naamini Mwenyezi Mungu anasikia maombi yako na maombi ya watu wengine ambao wanakuombea. Ase pole sana Rajab.
Asante.
Sisi tunakutakia kila la heri, ugue pole, au sio?